Oya oya, mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka subscribe in 1 2 3 4 5.
Watu nangoja picha lakini wanasema
Subscribe, subscribe, subscribe. Otherwise, la.
Lambo.
Utalambwa uso.
Kamati. Mwanaume asiyewachi mpira unamwambia nini?
Abarikiwe sana. Huyo ndio mwanaume.
Kwa nini?
Kwa sababu wanaume wengi hudanganya mabibi zao wameenda kuwatch mpira, wameenda umalaya.
Hiyo ndio sababu kubwa.
Mwanaume mwenye ana watch mpira ni mwanaume wa kubeti. Na mwanaume wa kubeti huyo ni mwanaume mwenye hawezi kaa na bibi, kwa sababu atabeti baka na pesa ya chakula na anaweza beti baka bibi yake.
Safi safi. Maswali ya kizushi, mjamaa.
Kitu kingine kama sijasahau, mwanaume mwenye ana watch mpira wakifungwa analetanga hasira kwa bibi yake. Wakishinda bibi yako tuna stress, washinde ama washindwe bado bibi yako ana stress. Wakishinda usiku wakiwa wamelala, anakumbuka venye Messi alifunga bao, anagonga bibi yake. Go! So unaona huyo bibi hana nini. Sasa mwanaume mwenye ana watch mpira anastahili tu kuoa dem mwenye ana watchingi mpira. Watafanana, yeye waende tu majangili wawili waende tu huko wawane Man U na Chelsea.
Wataelewana tu. Mmoja support Chelsea, mwingine Man U.
Mjamaa, unadhanishia Kenya kuna mashamba mingi sana mpaka watu wanaweza nunua kila siku, shamba zinakuwepo.
Hmm?
Mashamba yanaadvertisiwa kila siku. Tunauza shamba, tunauza shamba, tunauza shamba na wana advertise kwa watu wa Middle East, Europe na America.
Mm.
Wewe unadhania hizi shamba zinakuwepo kila siku muda wote?
Kitu ya kwanza, jua unanunua shamba kwa nani. Matapeli ni wengi, matapeli ndio wengi kuliko wenye wanauza.
Lesedi.
Unaweza pewa siku hizi kupatiwa title deed si eti ni kitu big deal. Big, enda site, ufike site, we mwenyewe ujionee mambo. Acha kama unatuma pesa eti unauziwa shamba, tuma mtu wa kwenyu aenda kuone. Acha kuambiwa story, wewe unapigiwa picha, unapigiwa picha ya jirani.
Wewe huyu jamaa saa zingine anaambiaga, punguzanga bangi, kunywa laban. Zablon, unajua naweza nikakupeleka uende ukaone kiwanja na ujue si yako. Unajua hivyo? Naweza nikakuchukua nikupeleke nikwambie, hii ndio kiwanja yako.
Ni kweli.
Lakini mnajua nyinyi wenyewe ni watu 10.
Nilianza nikisema fanya utafiti.
Hujasema hivyo, umesema chukuliwa upelekwe search ama
Sababu sijasema?
Yeah, fanya utafiti.
Nilisema fanya utafiti kwanza.
kitu ya kwanza ni ufanye search. Ujue hiyo land kama ni ukweli amekwambia plot number nini na nini vitu zote.
Ukishaanza kulipia enda uone site.
Alafu ajue ni nani mwenye shamba.
Shamba.
Kwa sababu mwenye anaweza kuwa anakuuzia anaweza kuwa si yeye mwenye shamba. Unaona?
Hata yeye ako hapo kama middleman.
Yeye hata ajui ni ya nani. Yeye tu amekuja tu hapo aliona mwenyewe ameandika for sale, akaamua kuuza mbele ya mwenye shamba. Cheza la lesedi wewe.
Yeah.
Na je, msichana aliyeko Middle East, Kadama, anachukua hela yake anatumia mtu aliyeko Kenya, amekaa nyumbani ame relax tu, ni kumtongoza na kumwambia nitumie hela. Unamshauri nini?
Wewe msichana acha kukua mjinga. Msichana mwenye unatumia mwanaume mwingine ako Kenya hela, hata mwanaume mwenye ako Gulf hafai kutumiwa na demu mwenye anafanya kazi Gulf pesa. We msichana mwenyewe jipange, eka pesa yako. Kwani wewe una mama yako nyumbani? Una wazazi wako nyumbani, una brother zako nyumbani? Mbona ufaidi kaidi mwingine ako Kenya mwenye anatumia pesa?
Sasa wewe unataka kutuambia sasa wasipampe mapenzi? Acha wasichana tumia wanaume pesa, wewe unatuambia nini sasa wewe?
Kama unatuma tuma, but usikuje kulia eti wewe nilikuwa na mpenzi wangu. Lakini mimi nasisitiza usitumie gaidi yoyote pesa nyumbani. Hata kama ni mume wako mlioana, huo mlioana sikiza, sikiza.
Gaidi ni nani? Huyu jamaa ananiambia nini? Wewe Zablon unasimama hapo wanaume wanaingiliwa na wewe umenyamaza.
Wewe, mimi nataka huyu msichana asiumie. Mtu aliyeko nataka asiumie.
Asiumie.
Mimi nataka acha tuumie.
Zablon.
Wewe
Usifanye nipandishe pressure.
Wewe pandisha.
Nitapandisha chumvi nishukishe sukari.
Endelea mjamaa, endelea.
Nataka kukuuliza swali. Achana na mjamaa, acha kwanza nikuulize. Sisi tukuongea tunaongea. Nataka tuambiane ukweli, unaona? Wewe umesema msichana aache kukua mjinga.
Yeah.
Mwanaume kwa hivyo ni kumaanisha mwanaume ni mwerevu.
Si mwanaume, si eti
Automatic mwanaume ni mwerevu.
Sasa sikiza nikuulize.
wanaume ni mwanaume ni mwerevu juu pia yeye anatumiwa hii pesa.
Mwanaume ni mwerevu.
Sikiza nikuulize Zablon.
Automatic kuna uwezekano huo.
Zablon. Wacha tuache hata kuweka msichana. Tuongee mimi na wewe kama rafiki, si ndio? Zablon, nimekuja nimekudanganya vizuri. Nitumie pesa. Zablon, umechukua simu yako, umeenda kwa M-Pesa, umeweka namba yangu na umeweka pesa na ukatuma.
Sasa unakuja kucomplain nini? Mwanaume hana makosa.
Ya, hana makosa.
Wewe msichana ulikuwa na uwezo ya kukataa kutuma hiyo pesa na hakuna kitu huyo mwanaume atakufanyia. Pale wasichana walipotea, tuache kuongelea wasichana wako Gulf peke yake, kwa sababu hata Kenya wasichana wako Kenya wanafanyiwa hivyo. Pale wasichana walipotelea ni wakati walikataa kujua kusoma neno la Mungu. Unaona? Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema aje? Kazi ya wanawake ni kutii na kuheshimu.
Heshima.
Lakini wakati ile wanawake walianza kusema sisi I love you, I love you too, I love you, wanawake wakaanza kufanya kazi ya wanaume. Hapo ndio kila kitu iliharibikia.
Sasa walikuwa wanasema equality.
Equality kitu gani? Mwenyezi Mungu amesema kazi ya kupenda ni ya mwanaume. Kazi ya mwanamke ni kutii na kumheshimu mwanaume.
So mapenzi ndio ilizusha kila kitu.
Mwanaume ndiye anastahili kupenda mwanamke. Ukipenda mwanamke, we mwanaume na umuonyeshe upendo yenye anastahili, hakuna siku huyo mwanamke atakukosea. Huyo mwanamke atakuheshimu. Lakini sisi wanaume tukianza kusikia unaniambia I love you, I love you, I love you, nazaga tena ninunue bandage ya 200 fils hapa, nijifunge hivi kwa mkono, nianze kusema baby, niligongwa na nduthi. Saizi hata niko na risiti, sijanunua dawa, siwezi enda kazi wiki mbili na landlord anataka rent. Alafu wewe na tumapenzi twako tu ujinga.
Nasema 15K.
Natuma.
Unaanza kusema oh kai babe, babe guy, babe, kwa rent ni pesa ngapi? 10,000. Na dawa.
Nimekulipia miezi 3.
No, lakini unajua wameshajua wasichana walioko Gulf wanachokihitaji mtu wa kumpatia attention.
Sasa ndio hiyo. Alauza na dawa ni za 3,500. Sawa babe, 13,500. Anatuma 13,500. Hajamaliza, mwanaume ametaka 13,500. Lakini hii pesa itakuja ikiwa 20K ama 25. Na si mwanaume ataitisha hiyo ya juu. Mother Teresa atajifanya kufanya hapa Mary Magdalena. Kai babe, hakikai pole nimesahau. Sasa nimekutumia 13,500 si ni ya rent na dawa. Haki uko na kitu ya kukula woye babe kai. Sasa hizo wiki mbili utakaa, acha nikuongezee ka 10,000 kaingine haki baby wangu. Haki babe nakupenda. Babe utaini heart. Haki sitawahi kukuhurt. Unaongeza 10,000. Imefika pesa ngapi? 23,500. Ameenda kurokota gonoria Nairobi. Wewe unateseka, unateseka gani?
So wasichana kitu tu ni cha muhimu, mwache kubeba ujinga.
Si kuacha kubeba, si wacha kubeba ujinga.
Kwa werevu.
Malenge.
Wacha kudate mtu hujui.
Yeah, hata kama ni mtu unajua.
Unaona? Sikiza Zablon, makosa kubwa yenye wasichana wanafanya. Mwanaume mnaongea na yeye leo, kesho amekuwa boyfriend. Kabla mtu akuwe boyfriend wako, wacha akuwe brother yako kwanza. Mjuane. Unaona? Mkuwe marafiki. Ndio hata ukianza kumdate utakuwa unajua una date mtu aina gani.
Si gaidi.
Sasa madem
Hata kukua desperate sana mpaka
vijana Zablon, vijana Nairobi wanaenda photoshoot. Wanaenda kuchapa tu, wanaume walitoa hii tabia chafu wapi ya kuchapa chapango tu ati anaenda analipa ati nipige kichwa ndio yake, mwili si yake.
na pesa.
Photoshop kichwa ndio yake. Wanaume wanakona ati unakuta mwanaume ako na dressing mirror. Ameweka hapo vipodozi. Hii tabia alitoa wapi?
Mwanaume ni kutumia nini?
Mwanaume ni sura ngumu kama hii yangu.
Au kavaseline.
Mwanaume sabuni, Vaseline na kitu gani? Vaseline tu, sabuni tu unajipaka hivi na unasonga. Mwanaume ni sura ngumu.
Na sasa unajua kuna kitu kingine nataka tuongelee. Wewe unaweza mshauri kijana ambaye ameanzisha kitu na akakiachia katikati. Mfano mzuri wa mtu aliyeanzisha kitu na akakiachia katikati ni mimi pia, mfano ni mzuri. Nilianza hii YouTube channel yangu miaka 7 iliyopita. Nimekuwa serious kuanzia last year. Then kuna kijana anaitwa Katelo na rafiki yake walikuwa wawili, walikuwa wanakuaga na podcast. Ni vijana ambao walikuwa wamejulikana sana kwa ajili ya mambo ya podcast.
Yeah.
Hata ukiangalia mtu kama Kibe amemwangalia Katelo, ukiangalia kuna kina Jasper Murume waliangalia Katelo, walikuwa wanafuata Katelo, wakaona Katelo kwa na idea.
Yeah.
Kuna msichana mwingine kwa Tanzania anaitwa Salama Jabir, ana podcast sasa hivi, lakini mtu aliyemwangalia kwanza ni nani? Ni Katelo.
Katero.
Lakini Katelo alifika katikati akapata mke. Mke akamdivert. Katelo amepotea.
Bro, na
Unaweza mwambiaje kijana kama huyo aliyeko pale Nairobi na ana mawazo kama hayo?
huyo kitu ya kwanza nitasema ni mwanaume bloody fucking. Kwa nini nataka kukwambia
Na hiyo direct kabisa Kartelo, unasikia wewe ni bloody fucking sasa straight.
Kartelo si ati ninasema uongo.
Unaanza kitu unaachia katikati.
Kartelo si mwanaume, Kartelo ni mtoto, ni kijana bloody fucking. Wanaume wakiitwa Kartelo atasimama? Nikuulize saa hizi, tuulizwe tu wanaume simameni, Kartelo atasimama?
Ni baba ya mtu sasa hivi. Ni baba ya mtu.
Ni mtoto amezaa mtoto.
Hapana, ana miaka 18 tayari.
Miaka 18. Kartelo ni mtoto mdogo sana, lakini ile ujinga Kartelo alifanya, Kartelo alichochwa na pesa kidogo alishika. Kartelo alisahau akona kesho. Aliishi leo ni kama hataishi kesho. Unaona? Nataka kukupatia mfano, wacha hizo zote unapeana mingi. Nataka kukupatia mfano ya ukweli ya Kartelo.